Nianze kuwapongeza wote wote kabisa ambao kamati ya siasa ya wilaya iliwateua na wananchi wenu wakawapigia kura, wanachama wa Chama cha Mapinduzi wakawapigia kura, na mliporudishwa mkapendekezwa na kamati zenu za siasa za matawi, kata, mkapendekezwa na kamati ya siasa ya wilaya na kuteuliwa na halmashauri kuu ya wilaya kuwa wagombea wa Chama cha Mapinduzi. Sisi tulichosema kwa lugha rahisi sana kwenye kikao cha kamati ya siasa ya wilaya, tulisema na wajumbe wenzetu kwamba kura ndio inayoondoa mashindano. Tulisema hatutasumbuka sana na maamuzi mliofanya ninyi wenyewe na mapendekezo yenu. Tulisema hamtatuletea mapendekezo ya mtu anayestahili kubadilishwa au kuwekwa kuteuliwa, sisi tukabadilisha. Sisi tuliamini kura inayoondoa mashindano na tuliheshimu kura za wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Heshima mliokipa Chama cha Mapinduzi na kujua hamkuteuliwa, hamkushinda kwenye kura, lakini mkaendelea kuiamini Chama cha Mapinduzi na kuja hapa, hilo ni jambo kubwa sana na mmeonyesha kwa vitendo kwamba ninyi sio wanasiasa malaya. Hata Nyerere alisema maneno akiwa na miaka 74, mlimuelewa, si mlimsikia, sio? Sasa mimi nafanya maajabu gani? CCM oye! Na mtu wa kwanza kushindwa alikuwa Lusifa mwenyewe, Ibilisi, baba wa usaliti. Aliasi mbinguni akatupwa chini. Alipoona usaliti haulipi, mzee leo amesema chama chake kimeshamteua Rais Magufuli kugombea nini? Leo JLP imeshamteua Rais Magufuli agombee nini? Imepita. Watatu ni Marandu. Yuko wapi? Marandu yuko wapi? Waliama mzee wetu Dr. Slaa yuko wapi? Ameama Edward Ngoyai Lowassa akapambana, mkaongea mabadiliko, mkaongea ngonjera, mkaongea siasa, yuko wapi? Monduli. Umegombea na nani? Yuko wapi?
Yuko hapa.
Unahamia Chadema nini?
Mzee hapa
CCM oye! Tunataka demokrasia ya kiungwana ya namna hiyo. Na wacha nikwambie brother, usidhani unalo lolote la kupoteza. Dunia amekupa mfano mzee Lema hapo. Amesema Kikwete aliambiwa subiri, lakini aliyekuja kumpa madaraka ya urais sio yule aliyemwambia afanyaje. Watu wanapima uaminifu na uadilifu wako. Watu wanapima heshima na hadhi yako. Wanajua wewe ni CCM halisi au ni CCM makapi. Wanajua uwezo wako na watakutendea haki saa ikifika. Wanaotaka kwenda na waende.
Tena bye bye.
Ili tubaki sisi kundi moja na mchungaji mmoja, Rais Magufuli. Narudia, wanaotaka kwenda na wafanyaje? Waende. Mlango huko wazi. Kwani itakuwa mara ya kwanza kwenda? Hapana. Inshallah toka hamjawahi inshallah kugombea uwenyekiti. Kijiji cha kwanza kitakachoshinda, si ndio mnasema pale anatokea nani yule bwana, mnamuita nani yule? Huyo. Kijiji cha kwanza kitakachotangazwa kitashinda ni kijiji chako Remeni. Kuonyesha kwamba kambi na kitovu cha uasi kimetawanywa na kuwatangazia kwamba halitasalia jiwe juu ya nini? Narudia, halitasalia jiwe juu ya jiwe. Na kama mnadhani mnanijaribu, tarehe 24 ni hapo. CCM oye! Na ninyi msiwe wanyonge tena. Nisisikie mwana CCM ameonewa. Nisisikie mwana CCM amedhalilishwa. Nisisikie ameambiwa sijui shusha bendera. Nitawachakaza, waambieni.
Kutoka wapi huko? Wanakuja wanawatishia, mkivaa nguo zenu leo ninyi sasa hivi ndo mnatamba tena, sasa hivi ndo wanakimbia mtaani wao, na bado mlitaka wenyewe siasa za kigumu, sisi tumeamua kuwa wagumu mara tano yenu. Si mlitaka wenyewe? Sasa tulieni, tuheshimiane. Leo hapa tutawaomba wale wote walioshinda na kushindwa. Hii ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, ninyi mlio ambao hamkuchaguliwa, tutawaomba msimamie wale washinde. Tutakapomaliza uchaguzi tutakuja kukaa tena na ninyi wote hapa, wote kama tulivyo. Na ninyi wenye viti wa kata, mwe mnampenda, uwe hujampenda, ulimuunga mkono, hukumuunga mkono, ni kundi lako, sio kundi lako, muungeni mkono kwanza ashinde uwenyekiti, baadaye tutazungumza mambo.
Kugombea ndani ya CCM wenyewe kwa wenyewe si ndio? Kugombea wenyewe kwa wenyewe ndani ya CCM kwa ngazi zote kumekoma leo. Na wameshasema kwamba sasa tunatoka hapa kama timu moja kwenda kupambana na huyo, na tunakwenda kupambana naye kwa dhati, kwa sababu uwezo wa kupambana naye tunao, nia ya kupambana naye tunayo, na sababu ya kupambana naye tunayo. Tunataka Hai iwe ya kijani.
Wako watu wengi wa sura ya aina hiyo ambao tayari wanajua kabisa hapa kura hazikutosha, lakini malengo ya kwetu ilikuwa ni kumpata kiongozi sahihi. Kwa sasa hivi Mungu amemwandaa huyu, tumtangulize huyu aende. Kwa hiyo niwaombe sana kwamba mwisho wa kura hii hapa uwe ni mwanzo mzuri wa kwenda kukitengenezea chama chetu heshima, kwa sababu kwa jinsi ambavyo Hai tumeinyima serikali hii shukurani. Serikali inafanya mambo makubwa, mambo mazuri kwetu Hai, lakini sisi tunapofika kwenye kura tunafanya mambo ya aibu mabaya. Ifike mwisho sasa, sababu sisi Hai mheshimiwa, sio kwamba haipo. Tatizo la Hai hapa kwetu ni sisi viongozi na sisi wenyewe kutokubali kuvunja makundi tunapomaliza chaguzi zetu. Sasa hivi tuende kuanzisha, tuende kuandika ukurasa mpya, tuende kufanya kitu kipya, kwamba kuhakikisha kwamba makundi yote tuliyokuwa nayo tumeyavunja. Sasa hivi tuanze ukurasa mpya, na ukurasa mpya ni kuhakikisha kwamba CCM inashinda.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.